Na msikilizaji wa Plus 255 Global Radio, karibu kwenye kipindi cha Mapito ambacho kinaruka kila Jumapili saa 5 mpaka 6 kamili za mchana. Na kama bado hujapakua app ya 255 Global Radio, cha kufanya kama unatumia smartphone, unaingia kwenye Google Play Store pale, unaandika 255, na kama unatumia iPhone unaingia kwenye App Store pale unaandika 255 Global Radio, kwa sababu mamilioni ya watu hivi sasa wanasikiliza redio na kuangalia TV mitandaoni. Na sisi tumeamua kuwaletea burudani, habari, maigizo, vichekesho huko huko mlipo. Plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako. Lakini pia unaweza ukatufuata katika kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ukaanza na 255 Global Radio, ukadondosha komenti yako pale, na unaweza ukatumia SMS kama una maoni, una jambo la kuongea kupitia mapito utakayoyasikiliza leo Julai 18. Unaweza ukatuma SMS kupitia namba 0746 244 255. Hapa studio nikaisoma SMS yako na tukaongea ambacho unahitaji au unachangia kupitia mapito. Leo kwenye mapito na mapito ya kuhuzunisha kidogo. So yani sijui hata nisemaje. Mimi naitwa Zaliam Adam, lakini nyuma kamera ninaye Saleh Paula. Leo kwenye mapito na mapito ya kuhuzunisha na kusikitisha. Lakini mapito haya yatatufanya hapa tuelimike na tuwe binadamu. Ukiwa kama mzazi, mtoto, binti, kijana, ukisikiliza mapito ambayo leo yapo kwenye kipindi hichi Julai 18, lazima utasononeka. Ninaye binti hapa ambaye siwezi kutaja jina lake, lakini ana changamoto na mapito. Lakini kikubwa sasa hasa anachokihitaji katika maisha yake ni elimu. Tutamsikia akijielezea hapa kupitia Plus 255 Global Radio. Karibu. Mambo?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Karibu kwenye kipindi cha Mapito.
Asante.
Sawa, umeniambia unatamani kusoma, unatamani kuwa daktari, unatamani kuwa na elimu yako. Unaweza ukatuelezea kidogo historia yako ya maisha?
Ndiyo.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nakaa Kigoma, nilikuwa naishi na bibi yangu japo hajiwezi na wadogo zangu wawili.
Ulikuwa unaishi na bibi yako na wadogo zako, endelea hapo.
Tulikuwa tupate malezi mazuri wala kwenda shule. Siku nyingine tunaenda siku moja moja.
Unasoma darasa la ngapi?
Nilikuwa nasoma darasa la pili.
Ulikuwa unasema unakaa na bibi yako na wadogo zako, na wadogo zako pia walikuwa wanasoma?
Ndiyo.
Sawa, ehe. Umesema ulikuwa upati malezi mazuri.
Ndiyo. Nilikuwa naomba mtusaidie tukuweza kupata elimu.
Hujatuambia vizuri ilikuwaje wakati unaishi na bibi? Bibi alikuwa anafanya nini au bibi yuko wapi? Na ilikuwaje mpaka umefika Dar es Salaam?
Tulikuwa tunakaa Kigoma, bibi yetu alikuwa hajiwezi.
Na alivyokuwa hajiwezi bibi. Haya, umesema unataka kusoma.
Ndiyo.
Unataka kusomea nini? Au unataka kusoma elimu gani? Ya msingi, ya sekondari?
Kwa nataka kusoma elimu ya msingi.
Sawa, ngoja nimkaribishe ambaye ni mwenyeji wako alikuleta. Karibu sana kaka kwenye kipindi cha Mapito.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Ningeomba utueleze historia kidogo ya binti hapo mpaka kufika Dar es Salaam kutokea Kigoma na mpaka sasa hivi unasema kila ukimpeleka shule wanamkataa kutokana na umri wake.
Naam. Mimi ni mtu wa karibu na binti huyu na pia kwa mazingira ambayo labda mseme mimi awali niliyaona au niliyakuta, Alinipa changamoto sana katika namna ambavyo nilivyotazama watoto, na isitoshe mimi pia nimetoka katika utoto. Na utoto wangu mimi niseme labda ulikuwa na changamoto zaidi, kwa sababu ulikuwa ni utoto ambao malezi niliyakosa kwa baba pia mzazi na alikadhalika pia hata na mama pia. Kwa namna ambavyo mimi nilivyoweza kukua na uhalisia wa maisha na changamoto zote nilizoziona, namna ambavyo nilikuwa naishi nazo, kwa binti huyu nilivyoziona, nikaona kabisa kutakuwa kuna shida kubwa ambayo itamfanya baadaye yeye aweze kukosa mahitaji ya msingi kama elimu. Na changamoto ya kwanza niliona pia ni elimu, kwamba kumkuta binti kama huyu pia mazingira yake ya kusoma changamoto, malezi changamoto. Kwa kile kitu mimi kilinihamasisha kwa namna moja, kwa sababu namna mimi kama mimi kujiweza si kama labda najiweza sana, hapana, ila tu kwa namna ya kuweza kusema mkono ili uende kinywani. Namshukuru Mungu katika hilo. Hayo mengine pia wanaamini na kusema ni majaliwa. Kwa ile maisha yangu mimi nilipotoka na maisha ya uyatima nilolelewa mimi, nilokuwa nayo mimi, ndio aliniumiza zaidi na kuonesha wazi kabisa kwamba huyu binti anahitaji kusaidiwa na anahitaji pia kukaa katika yale malezi ambayo ni mazuri atakayomjenga vizuri kuliko malezi yale nilomkuta nayo pia kule nyuma. Kwa hiyo kitu mimi kilinihamasisha sana, na pia kwa sababu mimi pia ni yatima ambaye niliachwa nikiwa na umri mdogo wa miaka 3. Kwa malezi yangu ilikuwa na changamoto kubwa sana. Nimeanza kujilea nikiwa bado mdogo sana mpaka kufikia hivi leo. Kwa hiyo hata pia napoona mayatima kama hivi naumia sana, kwa sababu nimekosa kitu muhimu sana katika maisha ambacho ni elimu. Nimekosa elimu. Kwa hiyo mimi sikuweza kubahatika kuwa na cheti chochote kile cha shule. Yaani sina kabisa. Kwa hivyo vitu mimi kwa upande wangu sasa hivi unaona dunia jinsi ilipofika na namna ambavyo wanatazamiwa waliosoma katika nafasi za kuweza kumiliki vyeti vyao. Mimi sina cheti chochote ninachomiliki. Kwa hiyo inaniuma kuona binti kama huyu au mabinti wengine nao pia waje wakose vitu muhimu kama hivi. Kwa ndio kutufikisha hapa.
Sawa, umesema kwamba binti huyu kama alivyojielezea mwenyewe ametokea Kigoma. Na safari ya Kigoma mpaka kukutana na binti huyu ilikuwaje? Kwamba ulipigiwa simu ukaambiwa kuna binti ana matatizo au ulimuona, ilikuwaje?
Hapana, sikupigiwa simu. Lakini katika safari ya maisha yangu mimi katika ule uhalisia kukua katika uyatima wangu nilikuwa nasumbuliwa na viumbe ambao walikuwa wananipeleka tu katika mazingira ambayo wakati mwingine nilikuwa sitegemei naenda wapi, najikuta nafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo katika historia yangu mimi namna ambavyo nilivyokuwa naishi ni katika mazingira ya kujikuta ninakwenda popote nitakaposema nakwenda basi ndio huko unakoelekea. Lakini nitakapofika nitakayoyaona yanakuwa ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo hata nilipofika Kigoma, kwa sababu ni nyumbani, nimezaliwa kule. Kwa hiyo yale nilienda kuyakuta pale ni kwamba nilikuwa nayajua nyuma, lakini sikujua naendelea kwa sasa hivi. Kwa hata nilipomkuta binti huyu niliona moja ya ishara ambazo nilizoonyeshwa nikiwa niko nyuma, kwa sababu nilitoka Dar es Salaam nikaenda Shinyanga, Kahama, nikawa Kahama, nikatoka Kahama nikaelekea Kigoma. Lakini safari ya kwenda Kigoma ilikuwepo tangu nikiwa Shinyanga, na baadhi ya ndugu zangu niliwaambia kwamba na safari ya kwenda Kigoma kuna jambo nataka kwenda kulifanya Kigoma. Na jambo la kwenda Kigoma lilikuwa ni kwenda kuangalia vijana ambao wamehitimu masomo ya dini hawana mwelekeo, kwamba tushirikiane tuangalie tunafanya nini tuweze kujikwamua. Lakini kubwa hasa nilikuwa nimeliangalia kwa wale vijana ambao mazingira ni magumu, wamekosa support ya kuweza kufika sehemu nyingine. Nikaona nitakapofika nikiwachukua, iwe kama ni Kahama au Dar es Salaam, tukaishi vizuri, tukashirikiana katika mambo yao ambayo ni ya dini, tukajua nini cha kufanya kwa ajili ya vijana wengine. Kwa hiyo changamoto nilivyoikuta hii, sikusema kwamba niache. Nikaamua kusema mimi nitaondoka naye kivyovyote vile, ili mradi asikose kitu muhimu katika maisha yake ambacho ni elimu.
Sawa, kuja tutarudi tena. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Osman Hamisi.
Umesema umemaliza shule.
Ndio.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasoma elimu ya kawaida hii ya shule. Nilianza darasa la kwanza mpaka form 4. Ila kwa bahati mbaya ni form 4 nimekwama. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, licha ya kwamba nimefeli form 4, ila kuna kitu ambacho amenipa ambacho naamini nikikikazania kitanisaidia.
Kitu gani?
Amenipa uwezo wa kutunga simulizi. Yaani kama waandishi wengi nchini Tanzania wanaotunga simulizi. Kwa ndo kipaji nilichojaliwa, lakini hakuna kuniwezesha.
Kuna mtunzi gani wa simulizi unamfuatilia?
Sana sana ni Eric Shigongo na yule alotunga vitabu vya Willigamba. Hao ndo waandishi ambao nawahusudu sana. Na kuna mwingine ambaye namuonaga Facebook anaitwa Alexis Milazo. Hao ndo waandishi ambao mimi mwenyewe moyoni nakubali na vitu vingi nachukua kupitia kwao.
na najifunza vitu vingi kupitia wao, lakini nimekosa mtu kuniwezesha. Mwisho wa siku naona kazi zangu zinapotea. Yaani naona kabisa kwamba vitu vyangu ni vizuri kuliko waandishi fulani, lakini hamna kuniwezesha, vinapotea hivi.
Sawa, ulishajaribu kuandika simulizi yoyote?
Nimejaribu na nazo nyingi sana kichwani, na nyingine kama sasa hivi na 9 ambazo bado naendelea kuziandika
Sawa, Bosi Shigongo, umemsikia kijana hapa anasema kwamba yeye ni mfuatiliaji mzuri sana wa simulizi zako, na yeye anasema ana kipaji cha kuandika simulizi lakini hana mtu wa kumpa sapoti, anaona kipaji chake kitapotea. Una miaka mingapi?
na miaka 19.
19. Ana miaka 19, amemaliza form 4 lakini amekwama. Lakini kutokana na kukwama huko hakumfanyi yeye kushindwa kuendelea na vitu vingine. Anaweza kuandika simulizi na anasema yuko vizuri tu. Kwa waandishi wa simulizi wote wakiongozwa na mheshimiwa ambaye ni bosi wangu Eric Shigongo, mtoto umemuona hapa kijana huyu, naamini atapata support. Haya, turudi kwa binti. Binti,
Ndio.
umeniambia unataka kuwa daktari. Sasa ghafla tu umeingia humu umeanza kama unakuwa na wasiwasi. Ongea basi tukusikie. Ongea kidogo. Unataka kuwa daktari?
Ndio.
Daktari wa nini?
Wakasaidia watu.
Kusaidia watu.
Ndio.
Kwa unapenda kusoma.
Ndio.
Una neno gani unatamani kuambia wakina mama ambao sasa hivi wanasikiliza kipindi cha Mapito kupitia +255 Global Radio na kupitia Global TV kwamba mimi nataka kuwa daktari nisaidie watu, lakini sasa mpaka sasa hivi sina elimu, nataka kwenda shule. Sasa waambie hapo, usiogope. Umesikia mtoto mzuri?
Ndio.
Aongea.
Nahitaji wanisaidie.
Ongea mtoto wangu. Unahitaji usaidiwe nini? Kusoma.
Ndio.
Unataka kusoma wapi? Utamani ukasome shule gani?
Memkwa.
Na unapenda masomo gani darasani? Tamani ungetuambia kidogo historia wakati unasoma ukiwa Kigoma. Ulikuwa unapenda masomo gani sana sana ukiwa darasani unaamini haya nikiashikilia nitaweza? Ongea basi.
Kuwa napenda kuandika na kusoma.
Unaweza kusoma, unaweza hesabu? Kwa daktari lazima uweze hesabu, unafahamu hiyo?
Ndio.
Unaweza hesabu?
Kuna zingine siziwezi.
Kuna zingine unaweza, lakini kutokuweza na kuweza vyote vinawezekana kwa sababu bado hujapambaniwa kwenye elimu, si ndio eh?
Ndio.
Na unatamani kusoma.
Ndio.
Unataka kuwa daktari ambaye atasimamia watu wote na kusaidia watu wote.
Ndio.
Haya, ongea basi na kina mama na kina baba ambao sasa hivi wanakusikiliza. Wanasema kuna binti yuko hapa ambaye ni mtoto anatamani kusoma, yupo leo kwenye Mapito. Akaniambia, anti, mimi nataka kuongea na kina mama, kina baba, nataka kuongea na watu wote kwamba mimi nataka kusoma, lakini kila shule ninayoenda kutokana na umri wangu wanakataa, wanasema mimi ni mkubwa. Sasa nifanyaje? Na mimi nataka kusoma. Ongea basi, kama tulivyokuwa tunaongea pale chini, ili tujue tunaanzia wapi sasa katika kukusaidia. Ongea kidogo. Haya, kwenye Mapito leo tunaye mtoto ambaye siwezi kutaja miaka yake. Yeye anatamani kusoma. Mi nafikiri ameshindwa kujielezea, unajua mazingira pia. Anatamani kusoma na anatamani kuwa daktari. Kutokana na umri wake ana mkasa wa kukataliwa kila shule anayoenda. Wanasema yeye ni mkubwa, hawezi kusoma madarasa ambayo anatakiwa kusoma. Tunafanyaje sasa kwa wale Watanzania ambao sasa hivi mnasikiliza kipindi? Usilie. Usilie mtoto mzuri, sawa?
Ndio.
Usilie. Kwa wale Watanzania ambao Kwa wale wa Tanzania ambao sasa hivi mnasikiliza kipindi cha Mapito kupitia +255 Global Radio na mnaangalia Mapito kupitia Global TV, mtoto huyu ana mkasa mkubwa sana ambao unamfanya hata mimi mwenyewe kama mzazi na kuwa nashindwa hata kuelezea. Mtoto huyu katika kusoma kwake akiwa Kigoma amepitia mitihani mingi sana. Na naamini sasa hivi wanasaikolojia mkiangalia kipindi hichi cha Mapito kupitia Global TV mtaweza kunisapoti na kumsaidia mtoto huyu. Wale wa haki za binadamu mtaweza kunisapoti kumsaidia mtoto huyu ambaye sasa hivi anataka kusoma. Lakini matatizo na changamoto alizopitia akiwa Kigoma ni ngumu sana. Amepitia kubakwa, amepitia vitu vingi sana kutokana na mazingira alikuwa akiishi na bibi yake ambaye hajiwezi, alikuwa hawezi kumlea au nikisema kumlea sio nitakuwa nakosea, hawezi kumsimamia kama mzazi kutokana na babake na mama yake kupoteza maisha. Usilie mtoto wangu, sawa eh? Ni simanzi tupu kwenye Mapito. Usilie, sawa?
Ndio.
Usilie. Usilie, sawa mtoto mzuri? Kutokana na changamoto ambazo amezipitia akiwa Kigoma zimemfanya mtoto huyu. Kaka, karibu. Naomba ueleze kidogo kwa ufupi historia ambao ulimkuta nao ukimchukua Kigoma.
Naam, asante sana. Kwa ufupi namna ambavyo nilivyoweza kumkuta nyumbani, sababu bibi aliyemlea yeye ndo bibi alionilea mimi wakati wa uyatima wangu mimi, lakini kwa zile changamoto ambazo nilizokuwa nazo mimi nikiwa mdogo na namna ambavyo bibi yangu alivyoshindwa mimi kunilea katika mazingira kama yale na namna nilivyomkuta huyu akiwa pale, kiukweli mimi binafsi niliumia sana na nirudi nyuma kuweza kufikiria kwamba maisha yangu mimi namna nilivyopita na changamoto zote zile nilizokutana nazo katika safari mpaka leo hii, nikaona sioni kama kuna kila sababu za kumwacha. Nikaona Watanzania wapo na wana mioyo ya kuweza kusaidia, wapo wenye mioyo hiyo safi wakasaidia, kwa wakamsaidia kwa namna yoyote ile binti huyu, nikaona itakuwa ni bora zaidi kuliko namna ambavyo sisi tulivyoweza kupitia changamoto zile. Kwa zile changamoto zilinipelekea mimi kuwa na mapenzi makubwa sana na mtoto yoyote anaitwa yatima na kuwa naye karibu katika kila namna na kuweza kusaidia naye kwa lolote lile. Kwa mpaka kufikia hapa na mayatima watatu ambao mimi niko nao, wawili wakiwa wako mkoani wanasoma, lakini kwa taratibu za kuwasomesha wale ni mimi kama mimi. Wakitaka madaftari, viatu, sijui kila kitu kile kinachohitajika cha shule ni mimi. Kwa wakati ambao mimi nilikuwa napambana katika kuweza kujichanganya sehemu tofauti tofauti, niliweza kujichanganya katika sehemu mbalimbali za kuuza spare za magari, nilijichanganya sehemu za kuweza kuwa fundi wa furniture, nilichanganya pia na watu mbalimbali hata waliosoma. Kwa mawazo yangu yalitusaidia, tulifika sehemu. Lakini kwa changamoto nyingi za maisha ya watu wawili kukoseana, kukwazana kwa namna moja ama nyingine, ni changamoto ambazo zipo. Kwa zilinikuta, mimi nilikuwa ni mtu wa kupenda kujiepusha. Sipendi kumkwaza mtu, anapenda kujiepusha sana. Kwamba nikishaona wewe si mtu mzuri katika mimi, naona ni bora nikuepuke kwa chochote utakachosema, kwa watu kuwaaminisha kivyovyote vile, wala siwezi kukubadilisha mawazo yako namna ulivyoona kwangu mimi. Lakini mimi nilikuwa ni kuwaepuka. Kwa hiyo kule kuepuka kwangu kulinisaidia sana kunijenga na kuweza kuzidisha mapenzi kwa mayatima. Kwa hao ambao nilikuwa nao mimi nawasimamia mpaka leo, na changamoto za kumlea na kumwangalia mzazi wangu zote zinaangalia mimi mwenye yatima. Kwa hiyo namna ninavyoona mayatima wengine wote zile huduma wanavyozikosa, mimi naumia sana. Kwa hata hivi nilivyokuja hapa, huyu kijana ambaye katoka kujitambulisha ni kijana anasema ni mdogo wangu, lakini katika udogo wangu huu umetukutanisha na uyatima wetu. Yeye pale pia ni yatima. Kwa baada ya kukosa support ya kwanza, support ya pili kani yeye. Baada ya kukutana naye mimi nikaona siwezi kumwacha, kwa sababu nikimwacha atapotea kama vijana wengine mayatima. Tumeshuhudia kuna vituo mbalimbali vya kulea mayatima. Baada ya muda fulani ukifika, wale mayatima wanaachiwa, wanaingia mtaani, wengi wanakuwa wezi, matumizi mabaya, vilevi, mwisho wa siku wanapoteza ile nguvu ambayo wao wangeijenga kwa mayatima wengine wadogo kuwasaidia, wameikuta wamepoteza kwa sababu wamekosa muongozo. Kwa hiyo nikaona na kila sababu za kuwa nao kijana karibu, kwa sababu na wengine na uwezo wa kuweza kumuongoza kwa machache na akafata, na pia hata yale ambayo yeye kwa undani anayo kuweza kuyaonyesha. Kwa kama hivyo alivyoonyesha kwamba ana uwezo wa kutunga, kuna ni hadithi na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naona siwezi kumwacha, japo changamoto zangu mimi pia za kimaisha ni nyingi zinanikabili mimi kama mimi, lakini nasimama nao, naenda nao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Amin. Lakini hapo nilikuwa natamani pia ungezungumzia story kidogo ya mtoto wangu hapo, ya changamoto ilimkuta Kigoma mpaka kumchukua kumleta. Umesema bibi ambaye alikuwa akimlea yeye ndo bibi ambaye alikulea wewe pamoja na huyu amekulea wewe.
Naam. Hapana. Naam.
Bibi huyu ni mtu mzima, kwamba ana kituo cha watoto au anakaa tu na watoto nyumbani?
Naam. Hapana, yeye hana kituo, anakaa tu nyumbani.
Mm.
Kwa katika ile kulea, unajua wanasema mtoto anamlea bibi.
Mm.
Yaani mtoto unaweza ukapata mtoto ukampelekea mama yako.
Mm.
Kwa hiyo namna ambavyo yeye alivyokuwa anapokea ni ile namna ya kuweza kuwalea.
Mm.
Lakini mazingira yake pia kihuduma, kiukweli huduma zake haziridhishi.
Mm.
Japo ana ndugu zake labda niseme hivyo, lakini ile support ambayo nasema kwamba ndugu zake wameonyesha hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo
Changamoto kubwa ilikuwa inamkuta akiwa Kigoma ni ipi?
changamoto kubwa alikuwa zinamkuta akiwa Kigoma ni mazingira, ile huduma muhimu kama tunavyoona huduma za wazazi wengine wanavyoonyesha kwa watoto wao, mazingira namna wanavyoandalia.
Mm. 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 Mm.
Kwa mazingira ambayo Kigoma alikuwa akiishi na bibi yake au na bibi yetu ni mazingira ambayo kiukweli hayako sawa. Hayapo sawa kwa namna ya kusema kwamba labda kujikidhi yeye kama yeye kwamba kusimamia zile huduma.
Mm.
Kwa hiyo imepelekea mpaka watoto kuamua sasa kwanza kujilea wenyewe.
Mm.
Wanakwenda kula kwa majirani, wakitoka asubuhi basi kurudi na kuwa ni shida tupu. Kwa ile mazingira mpaka kukutana na changamoto za kulawitiwa huko.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto za kuhangaika kutafuta chochote kitu ili mradi mkono uende kinywani.
Mm. Kinywa. Na wao ambao walikuwa wakifanya hivyo vitendo walikuwa wanachukuliwa hatua, au kwa kuwa kulikuwa kuna mtu ambaye anawasimamia ndo maana
Yani kwa huyu mmoja ilibidi yeye mwenyewe ndo aseme sasa, baada ya kuona kama vile sasa imeshakuwa sasa, yani yule mtu kafanya kama ndo mtu wake.
imezidi. Mm.
Kwa hiyo ikabidi yeye ndo ajisalimisha, waambie wale watu.
Mm. Mm.
Baada ya kuambia kwenda kumtafuta yule kijana akakimbia. Kwa akatokomea. Kwa hiyo hamna aliyeshughulika tena kusema kwamba wafuatilie kwa nini kafanya hivi, na ni kijana ambaye alikuwa anaaminika, anaonekana pale mtaani. Anajifunza dini huyo kijana. Kwamba alikuwa anajifunza dini.
Mm.
Alikuwa anatokea pale Kigoma sehemu moja hapa itakuwa chuo cha Sheikh nani, Sheikh Hasani, Sheikh wa mkoa wa Kigoma.
Mm.
Kwamba baadhi ya vijana wake ambao ndio wamekuja kuchukua masomo ya dini.
Mm.
Kwa hiyo sasa yule mmoja ndo alikuwa anamfanya kama ni mtu wake. Kwa hiyo ikabidi aamue kusema. Kwa bado pia na changamoto ndani, kukosekana kwa malezi, zile sauti za kelele zikawa zinazidi kumchanganya zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiukweli mimi yale mazingira nilivyoyaona na kuyabeba kama ya kwangu, sikutaka kumwacha.
Mm. Sawa, katika harakati za kumtafutia shule, kabla hujaenda kumtafutia shule, ulimpitisha hata kwa wanasaikolojia labda waongee naye kutokana na mazingira na mateso aliokuwa akikutana nayo akiwa katika umri mdogo kama huo?
Hapana.
Maisha unayemlea sasa hivi ukiwa kama kaka, nawe tayari ni mtu mzima, una mke
Ndio.
ndio ambao mnashirikiana kumlea, kuwalea wote wawili hawa, na mazingira ya nyumbani kwako yakoje?
Ndio, ndio. Kiujumla mazingira nyumbani kwangu mimi kwa sasa hivi hapo sawa, kwa sababu mimi ni dereva wa magari makubwa, lakini kwa bahati mbaya mwaka jana mwezi wa 10 niliweza kukutana na changamoto za kusimamishwa kazi.
Mm. Mm.
Kwa tangu mwaka jana mwezi wa 10 mpaka kufikia sasa hivi sijapata bado kazi maalum, kwa sababu kile kitendo cha kusimamishwa kilikuwa bado kinanichanganya sana kwenye akili, kwa sababu nyuma yangu kupitia kazi kulikuwa kuna mzazi, kuna wadogo zangu wote wanatazama mimi, na pia kuna jamaa na baadhi ya ndugu, kwa chochote kile ambacho mimi nachokipata. Kwa hiyo tangu mwaka jana mpaka kufikia leo hii, changamoto kubwa hasa ni kukosekana kwa kazi na mazingira jinsi yalivyobadilika kidogo, hali ya uchumi, namna ambavyo nchi yetu inavyoweza kuangazia katika kufika katika ile malengo ya uchumi wa kati. Kwa hiyo ina maana kwa upande wangu mimi sasa hivi changamoto naona kubwa ni kazi na ni dereva. Kwa hiyo lakini katika uhalisia wa maisha ambayo tunavyoishi, tuna ndugu yetu anaitwa Habibu. Huyu yeye ni anahusika masuala ya tiba za asili, yuko pale Tabata Mwananchi.
Mm.
Kwa huyu ndo ameweza kutubeba kwa tangu mimi nimesimama kazi mpaka hivi leo hii.
Mm.
Yaani niseme kwamba ni na kila sababu za kusema kwamba ni ndugu wa karibu zaidi ya ndugu.
Mm.
Yaani ni ndugu zaidi ya ndugu kwa namna ambavyo support yake pale ninapokuwa nimekwama na ule ushirikiano wake bila kujali.
Mm.
Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye kwangu mimi kiukweli namchukulia zaidi ya ndugu. Kwa hiyo katika hilo mpaka na mimi kuonyesha Kuguswa na mayatima hawa na kuweza kuishi nao kwa chochote kile na yoyote hali, ni kwamba nimeona siwezi kuwaacha.
Sawa, mi ninaye hapa mtoto wangu, mi nataka aongee kidogo. Wakati huyu kaka alikuwa akikufuata kila siku kila siku, alikuwa anakuambia nini? Naomba uniambie.
Sisi tulikuwa tunaenda pale, anatufundisha. Siku moja akafundisha wadogo zangu wenyewe wakaenda nyumbani. Alivyoniona nimebaki peke yangu, akaniambia njoo somee huku. Pale mwenzangu nimesema hivi, ngoja niende kwanza chooni. Nikaenda chooni, narudi namkuta hayupo. Akaniambia hivi, nikarudi namkuta hayupo, nikakaa pale niko zangu nasoma. Baadaye kafika ananifumba mdomo, ndo kunifanyia vitendo vibaya. Kisha hapo akakimbia.
Pole sana. Wakati anakuambia njoo usomee huku, mazingira ya pale kulikuwa hakuna mtu mwingine ambapo hata ungeweza kupiga kelele wakakusikia?
Alikuwa hamna mtu mwingine na bibi alikuwa ametoka.
Na alikuwa anakuambia nini wakati anakuziba mdomo kwamba usiseme?
Ndio nikae kimya.
Alikufanyia hichi kitendo mara ngapi?
Mara moja
Na baada ya hapo
akaniacha, afu akachukua begi akakimbia. Mimi ndo nikaenda kumwambia bibi.
nyumbani kwao unapajua?
Hapana,
Ulivyomwambia bibi akasemaje?
bibi tu walimwangalia pale hapo alipokuwa nakaa, wakamkosa, wakaachana naye.
Mazingira ya ulipokuwa unasomea ni mazingira ambayo kaka unaweza ukaelezea alipokuwa anasomea ni mazingira ambayo yana watu labda wanapita pita.
Kwa mazingira sijaweza kuelewa sana kwa sababu yule mtu sijajua kama alikuwa anakuja kumfundishia pale. Maana alivyosema kwamba bibi alivyokuwa hayupo, ina maana inaonyesha labda alikuwa anakuja kuwafundishia pale.
Pale nyumbani. Ni kijana wa umri wa miaka kama anaweza kawa na miaka mingapi? Ni mkubwa kama nani?
Ni vijana wakubwa.
Hapa nani unaweza ukamfananisha naye alivyokuwa?
Hamna.
Ni mkubwa sana. Sana, ana watoto.
Hapana, sijaweza kujua,
Unahisi alikuwa anakufanyia wewe tu hichi kitendo au na watu wengine na watoto wengine ambao mlikuwa mkisoma pale madrasa?
sijajua.
Pole mwanangu, eh?
Asante.
Sasa unatamani nini sasa hivi? Mimi nafikiri sasa hivi unaweza kuongea. Unatamani nini? Umesema unataka kusoma, unataka kuwa daktari. Ongea, wakina mama wakusikie. Unajua sasa hivi katika uongozi wanawake tunaongoza kwenye uongozi, unafahamu hilo?
Ndio.
Haya, ongea, ongea na wamama wote, mawaziri, wabunge na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu hapa kupitia +255 Global Radio. We ni msichana, we ni binti, we ni mtoto, we ni mwanamke wa baadaye, we ni mama wa baadaye. Ongea. Ongea kidogo. Ongea kuhusiana na shule ambayo unataka kwenda kusoma. Ongea kuhusiana na chochote kile, kuhusiana na wewe mwenyewe sasa hivi unajisikiaje baada ya kaka kukuokoa hapa, kuishi na wewe, maisha yako ya Kigoma na sasa hivi hapa unavyoishi na kaka yakoje?
Kwa mazingira ninayoishi huku Dar es Salaam yapo vizuri tofauti na Kigoma.
Yapo vizuri eh?
Ndio.
Wadogo zako ulioacha Kigoma ni wa kike
Wa kike na wa kiume.
ambao ni wadogo zaidi yako?
Ndio.
Ulitamani na wao waje da?
Ndio.
Kaka, wale wadogo zake umewaacha na nani?
Wale wadogo kwa sababu kuna shule walipelekwa nao pia walisaidiwa hivyo hivyo, wanasomeshwa shule ya mayatima. Kwa wale kwa sababu onekana wadogo wakawa wamechukuliwa kwenye kituo.
Kwenye kituo.
Kwa kadiri siku zilikuwa zinazidi kwenda wakaonekana walale kule. Ila mmoja kutoka kwa changamoto za kukojoa mdogo. Changamoto za kukojoa kwa kule shule wakaona changamoto zile wamrudishe nyumbani. Kwa ule mwingine wa kiume ambao ndo wabaki pale pale, lakini wakitoka kule warudi nyumbani.
Naye anasoma.
Nao pia wako pale shule.
Lakini mazingira yao kwa jinsi walivyobaki na bibi, wao unayaonaje? Yako salama kweli kwao?
Bado ni changamoto. Bado ni changamoto. Kwa hata wakati tunaondoka alilia sana mdogo wa kike. Kwa katika kulia akasema mimi nataka niondoke, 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 niondoke. Akamwambia hapana, utaondoka. Ikabidi dada amfuate amwambie mdogo mtu, mimi naenda lakini Mungu akijalia utakuja na wewe. Lakini alikosa usingizi yule mtoto.
Kwa mpaka asubuhi tunaamka tunaondoka, yeye hajui chochote, kalala. Lakini kiujumla mazingira yao pia walobaki bado ni magumu sana, yanahitaji support kwa watu na malezi yale. Unajua mzazi kumlea mtoto wako mwenyewe uliomzaa si sawa na mzazi atakamlea mtoto ambaye sio kwako. Hiyo iko hivyo. Kwa hiyo yale malezi ambayo unasema wao pia umeyakosa, ya kusema labda wanaita mama kweli kweli, hata kama mama hana kitu, lakini ile mama tu pia ni malezi tosha. Sasa wakiona vile vitu havipo na sauti, kama unavyojua, si siku zote mtoto anaweza kaa anapatia. Kuna siku mtoto anakosea. Kwa kwenye kukosea kwake zile adhabu za zakaa kwake pia ni changamoto. Kwa hiyo hata pia kwa wengine pia bado ni changamoto.
Nimekaa hapa nikijiuliza kama yeye anajitambua hivyo, ameweza kuelezea hao waliobaki imekuwaje, walikuwaje na watakuwaje kwa baadaye. Mimi naamini kwenye Mapito tuna wadau wengi sana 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 kupitia Plus 255 Global Radio na Global TV. Wazazi ambao mtaona interview hii kuhusiana na mtoto huyu ambaye alikuwa akibakwa akiwa Kigoma na mwalimu wake na kukimbia. Ana wadogo zake wawili ambao pia wamebaki kwenye mazingira tatanishi. Hatujui mpaka sasa hivi na wao wana nini. Manake natamani hata ningeonana nao ili niweze kuwauliza wao wanaendeleaje. Inawezekana na wao labda walikutana na mkasa ambao unafanana na dada yao. Umejaribu kuwasiliana na watu wote ambao wapo karibu huko na bibi ambao wanaangalia wale watoto?
Yaani ni bibi tu kwamba anapoona kwamba akakwama jambo ambalo liko nje ya uwezo wake na atafuta pa kuombea msaada. Yaani ni mtu ambaye maisha yake yamefikia ni kusaidiwa. Lakini bado hata pia katika kusaidiwa kwenyewe bado kuna changamoto za hao waitikiaji msaada. Ndani ya familia na hata nje ya familia kwa ujumla changamoto.
Hao wadogo zake na mtoto wangu hapa mzuri ni wadogo ambao ni baba mmoja mama mmoja.
Yeah.
Mama, baada ya baba na mama kufariki, wana familia nyingine, wana wazazi wengine, labda ndugu jamaa ambao una eti mtoto wangu unafahamu labda kama kuna mamako mdogo, ndugu zako wengine unawafahamu?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa unalelewa na mama na baba tu?
Ndio.
Na pia hata mama yake alikufa wakati, sema kwamba mama yake huyo alikufa wakati ndo ana ujauzito wa wale wadogo, wakati wa kujifungua.
Ndio.
Kwa wale kujifungua wale watoto wakawa wamesalimika, mama akawa ameondoka naye pia. Kwa mazingira yale ya kuanza kulea
Kali ya bibi.
Kali ya bibi, tangu akiwa bado yani wanahitaji maziwa hivyo, yeye sasa ndio watu kusaidia. Kwa namna nyingine kwamba Watanzania ambao walikuwa karibu na yeye ile hali kidogo walikuwa wanampa support, wala kumtumia vijinguo kumpa mwenye kuweka, kwa sababu wale watoto walikuwa wanaondoka, walikuwa wanatumia bili ya maziwa tu, kwamba yeye ndo ahangaike, watu wengine wapate kumsaidia, wengine ndio hivyo. Kwa ni changamoto pia.
Bibi anaweza kaa kama ana umri wa miaka mingapi hivi ukimuona?
Umri umeenda.
70 kafika.
Na
Ni kweli ni mtu mzima.
80 na
Mtu mzima. Yaani inasikitisha. Mtoto mzuri, una la kuongea? Mimi nataka nikupe nafasi uongee na wakina mama sasa hivi na Watanzania ambao wanaangalia Mapito, wanasikiliza Mapito, wanaangalia Global TV, unawaambia nini? Au na yule ambaye alikufanyia hicho kitendo akakimbia, jina lake unalijua?
Ndio.
Unamwambia nini hapa sasa hivi kupitia Mapito? Unamwambia nini? Mwambie hapa asikike na atakusikia ukimwambia. Unamwambia nini? Na hichi kitendo kwa watoto wengine sio kizuri.
Ndio. Ndio.
Anawaharibia maisha watoto wengine, si ndio?
Ndio.
Una lolote la kuongea mwanangu? Umesema wewe unaweza kuandika simulizi.
Ndio.
Haya, jinsi kwa yote ambaye ataguswa kukusaidia anakupataje?
Kutokana na mazingira.
Hukutaja jina lako kwanza.
Jina naitwa Othman Hamisi Koelo.
Kwa yoyote ambaye ataguswa atakusaidia Othman, anakupataje?
Kutokana na mazingira na ugumu wa maisha tuliokuwa nao kwa sasa hivi, kuna sehemu pale nipo pale Masjid Momba, Foma kwa chini hapa, ambapo ndo sehemu ilikuwaga kituo chetu. Baada ya kufungwa mwaka jana, ikabidi mimi najihifadhi msikitini pale. Sababu kituo
Kwa hiyo hadi pa kukaa huna.
sina.
Pole sana. Hauna simu?
Simu niliibiwa juzi hapo.
Umesema unaumwa, unaumwa nini? Ongea mdogo wangu. Pole. Pole sana. Msikilizaji wa Plus 255 Global Radio, haya ndio mapito ambayo tunakutana nayo kila siku katika maisha. Ukiwa binadamu umekamilika, mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna binadamu hawajui pa kulala, pa kula, wala hawajui mwisho wa maisha yao. Lakini kupitia kipindi cha Mapito Plus 255 Global Radio huwa tumewapa fursa watu kama hao ambao wana matatizo, wana mapito, wana changamoto katika maisha, Watanzania wenzetu kupata kuwasikia na kuwaona ili kuweza kuwasaidia. Othman, usilie mdogo wangu. Mimi naamini leo ukitoka hapa kesho yako itakuwa nzuri. Umenisikia? Naamini ukitoka hapa Othman, kutoka kwenye kipindi cha Mapito, kesho yako itakuwa nzuri. Wapo Watanzania sasa hivi wanakuangalia, wanakusikiliza na wanatambua kipaji chako. Kipaji chako ni kizuri na kitakufikisha mbali. Kwa hiyo usilie, usihuzunike. Mungu yupo, atakusaidia, sawa? Changamoto zipo katika maisha. Kila binadamu lazima apitie changamoto. Kuna msemo mmoja bosi wangu Mheshimiwa Eric Shigongo anapendaga kuusema, shida, matatizo na changamoto zinakujaga tu kwa kupita ili kujifunza. Hakuna binadamu ambaye hawezi kupitia changamoto wala mapito katika maisha. Hicho ni kukubali tu, kumkubali Mwenyezi Mungu. Mimi naamini atatokea mtu hapa atakupa pa kuishi. Umesema huna pa kulala, patapatikana na utaenda utakuwa mwandishi bora wa simulizi. Umesikia Othman? Umesikia mdogo wangu? Utatoka hapa leo kutoka kwenye Plus 255 Global Radio, kipindi cha Mapito na Global TV, utaenda kuwa mwandishi bora wa simulizi na utapata mtu ambaye atakusaidia, utapata pa kulala na utaishi vizuri. Mimi nilitamani uniambie unaumwa nini, kwa sababu cha kwanza umeniambia dada mimi naumwa. Ongea hapa kwenye Mapito. Unaumwa nini Othman mdogo wangu? Eti kaka anaumwa nini Othman?
Tangu niwe naye na kadiri tunapozidi kwenda, siku zinazidi kwenda, lakini kuna hali ambayo tumeona tu ghafla inatokea. Yaani kama anavimba, anavimba. Sasa namna ya kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia kwa huduma ya kwanza ni kuangalia zaidi kama zilivyoona tumempaka, tumekuja kapaka mara ya kwanza, kaambia kasafishe, ni moja ya dawa, lakini hatujajua tatizo ni nini, kwa sababu pia hata ile nguvu ya kusema twende hospitali, na unavyojua mambo ya hospitali kwamba kule kula kwenyewe kwetu kwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, sisi kama sisi tunajiangalia sisi kama sisi.
Ni pesa.
Kwa hiyo ukifika wakati wa kupumzika, ndio anapumzika msikitini, maisha yanakwenda.
Othman anapatikanaje? Kwa yeyote ambaye atahitaji kumsaidia Othman anampataje? Kupitia wewe.
Nipo naye mimi.
Na ambaye atahitaji kumsaidia mtoto hapa anakutafuta wewe.
Mimi pia niko naye.
Unaweza ukataja namba zako za simu, unapoishi, na namba zako za simu kwa kama utatumiwa pesa linatokea jina gani, unaweza ukataja?
Ndio. Namba yangu ni ya Tigo ni 0675 0657 40 20 83.
Majina yanatokea
Majina yanatokea ni Sofia Ali.
Sofia Kwa yeyote ambaye hajasikia namba vizuri ni 0657 40 20 83, na majina yanatokea Sofia Hadi Sofia Ali, 0657 40 20 83, majina yanatokea Sofia Ali.
Ali. Ali, Ali.
Huyu kaka ndiye anawalea watoto hawa, anamlea Othman ambaye ana miaka 19 sasa hivi, na anamlea binti huyu ambaye ni mtoto bado hata miaka 18 hajafika, lakini maisha yake tumeyasikia hapa kupitia Plus 255 Global Radio. Yeye mwenyewe ana maisha ana mazingira magumu, hana kazi, na yeye pia ni dereva. Kwa yeyote ambaye anatafuta dereva huko na amesomea, unaweza ukamcheki kupitia namba hiyo ambayo nimeisema hapa 0657, nitaje tena 0657 40 20 83, unampata kaka huyu. Majina yako unaitwa?
Naitwa Juma.
Juma nani?
Juma 12.
Juma Juma 12 ndio majina yake hayo, na namba tumeitaja hapa jinsi ya kuwasaidia.
12.
Kwa hiyo yote ambaye ataguswa kumsaidia Othman, mwandishi ambaye atakuja kuwa mwandishi mkubwa sana wa simulizi, na mimi niko hapa dada yako, nitapambana, nitakusupport. Umesikia Othman? Nitakusapoti, nitatafuta wadau watakusaidia, utaandika vitabu vizuri na utaweza. Umesikia? Mimi sitaki ulie. Mimi nataka ukitoka hapa leo uondoke kitofauti, uamini kwamba maisha yako yamebadilika kupitia Plus 255 Global Radio katika kipindi cha Mapito. Umenielewa? Kwamba maisha yako kuanzia leo yamefanyaje? Ongea basi kidogo.
Yamebadilika.
Wapo wadau watakuona, watakusupport. Na mimi hapa nitapambana wadau wakuone na wakusupport. Na cha kwanza ambacho kinahitajika ni uende hospitali kwanza ukacheki afya yako, na pili uende upate pa kuishi, cha tatu uweze kuwa mwandishi bora. Ndio hivyo vitu unavyovitaka, si ndio? Pia tunaye mtoto wetu hapa, yeye anataka kusoma. Anataka kusoma elimu yake ya msingi, aje sekondari, aje kuwa daktari, asaidie watu kama tulivyomsikia mwenyewe akiongea, lakini changamoto yake ni kubwa sana alikutana nayo akiwa na umri mdogo, lakini Mwenyezi Mungu amemwepusha na atazidi kumlinda, atafika pale anapopataka kwa uwezo wake. Kupitia Plus 255 Global Radio, kipindi cha Mapito, tuna mapito magumu sana kwenye kipindi, lakini na imani wapo watu ambao wametusikiliza ulimwengu mzima, sababu redio yetu inasikilizika dunia nzima. Mmesikiliza changamoto alizokutana nazo mtoto wangu hapa, na mmesikiliza mapito ya Othman hadi ana pa kuishi, lakini atapapata. Naamini kwa yeyote ambaye atataka kujua au kuendelea kufahamu maisha ya Othman na mtoto wangu hapa, namba nimezitaja za kaka ambaye anaishi nao watoto hawa ambao ni 0657 40 20 83, 0657 40 20 83. Lakini kama una ujumbe, una maoni au una vitu hujavielewa kupitia Mapito, unaweza ukanitafuta mimi Zariam Adam kupitia namba yangu ya simu 0689 49 86 84, 0689 49 86 84. Una mtu ana mapito, ana changamoto, anitafute kupitia namba hiyo. Kama una maoni, una jambo unataka kuongezea, unaweza ukanicheki kupitia namba 0746 244 255. Haya ndio mapito ambayo yanakuwepo kila Jumapili saa 5 hadi 6 kamili za mchana hapa Plus 255 Global Radio. Endelea kusikiliza vipindi bora kabisa kutoka hapa Plus 255 Global Radio. Asante sana Sale Paula nyuma ya kamera, asante Big Daddy DJ wangu. Mimi naitwa Zaria Mwadam, tukutane tena Jumapili ijayo.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto.
Zako.